Olwakhare muno khabukula lubele ta.
Khabukula lubele ta. Yali nani kurwa kusema. Mbuzi hii imezaa mapacha, lakini ndama moja iko na midomo mbili, macho nne, vichwa mbili, macho nne, masikio mbili, miguu nne. Hili ni jambo la kushangaza sana, ana tangu nianze kufuga mbuzi sijaona tendo kama hili. Ilizaa saa 9 usiku, mara ya kwanza ilikuwa na shida, nikaisaidia hii ndama ya kwanza yenye vichwa mbili, lakini ya pili ikazaa yenyewe tu. Sasa iko na midomo miwili, kwa sababu hiyo iko na shida, kwa sababu kichwa ni mzito. Sasa haiwezi kusimama, naisaidia tu kiipatia maziwa. Kwa kuwa ina midomo miwili, sasa kuipatia maziwa huwa natumia tu hiyo midomo yote. Ikiipatia upande huu inakunywa, kiwekea upande mwingine pia inakunywa. Hata kutoa sauti inatoa kwa midomo miwili. Ikiendelea kunywa maziwa na matumaini ya kwamba.
Nilichukua jukumu nikakuja nikafika kwa jirani. Yenyewe vile niliona mbuzi amezaa mapacha, lakini cha kushangaza, pacha moja ako na vichwa viwili, kila kichwa iko na macho mbili, lakini mwili ni kawaida ya mbuzi mmoja ako na miguu minne. Ni maajabu, sijashuhudia kisa kama hichi, ni ya kwanza. Na vitu vingine huwa tunasikia tu kwa redio ikitangazwa, huwa inafanyika, lakini wakazi wa hapa Makunda, eneo la Misikhu, wale wako karibu wameshuhudia na macho nini imefanyika.
Kuna mbuzi alijifungua mapacha na kuna mbuzi moja hapa ako na vichwa viwili, ako na macho nne na anapumua vizuri. Then nimeiangalia nimeona inapumua, so tumeshangaa sana, na ningependelea wazee wa kijiji hiki cha Makunda pamoja na wazee wengine wakuje watembelee hii boma na waangalie hii kiumbe yenye iko hapa, watuelezee ni nini yenye naendelea. Tungependa sana tujue, kwa sababu wewe unapofuga mbuzi huwa unatarajia izae ile kiumbe mzuri, but saa hizi kitu yenye tumeona hapa ni ya ajabu.